Mimi naitwa Danstan Kabialo, ni mtaalamu wa ufugaji nyuki ambaye ninapewa kazi na mwenzangu anaitwa Janet Loore ambaye anatoka Uingereza. Tumepewa kazi na FORVAC kwa ajili ya kuja katika mkoa huu wa Ruvuma kwenye sehemu ambayo walitoa sapoti kwa vikundi vya ufugaji nyuki kama sehemu ya kuimarisha utunzaji wa mazingira kwenye misitu ya vijiji. Kuna changamoto kadhaa ambazo zimeonekana katika ufugaji nyuki, hasa katika hii miradi iliyosapotiwa na FORVAC, ikiwemo makundi machache katika mizinga, lakini ikiwepo uzalishaji mdogo kwa mzinga, lakini ukosekanaji wa masoko, lakini wafugaji wengi pia hawaweki ile mizinga yao kwenye ile misitu ya vijiji ambayo ndipo ilikuwa imekusudiwa, kwa sababu tunaamini kwamba mizinga ikikaa ndani ya au ufugaji nyuki ukifanyika ndani ya misitu ile ya vijiji, ile misitu italindwa vizuri zaidi, ikiwepo kutokuwepo kwa moto kama huo. Sasa kumekuwa hakuna uhusiano kati ya ufugaji nyuki na ile misitu ya vijiji ambayo ndio ufugaji ukusudiwa ufanyike pale. Kwa hivyo FORVAC wametutuma sisi kama wataalamu kukaa na hawa wafugaji pamoja na wataalamu katika mkoa huu kuona ni namna gani tutaweza kuondoa hizo changamoto. Kwa hivyo tumekuwa tunapita tukiongea na hawa wafugaji wenyewe, tukiongea na wataalamu wasimamizi wa ile misitu kuona ni namna gani tutaondoa hizi changamoto za makundi machache katika ile mizinga. Lakini kwa nini mizinga haiwekwi kwenye ile misitu ya vijiji ili kuweza kuilinda? Lakini hawana soko, wanasema hawana soko pia la asali la pamoja. Kwa hivyo tumekuja kuangalia haya mambo yote, lakini pia kuimarisha hivi vyama vyao, hizi association walizozianzisha za ufugaji nyuki. Kwa hivyo tumekuwa tukipita tukiongea nao ili hatimaye tuweze kupata suluhisho la hizi changamoto. Na kwa ripoti yetu tutaiwasilisha kule FORVAC, alafu FORVAC wataifanyia kazi kulingana na mapendekezo ambayo tutayatoa, na mapendekezo zaidi yatatoka kwa wafugaji wenyewe pamoja na wataalamu katika wilaya hii. Kwa hiyo hiyo hasa ndio jambo ambalo limetuleta katika mkoa huu, na tutazunguka kila wilaya, wilaya zote ambazo zilipata ufadhili ikiwepo Namtumbo, Nyasa, Songea yenyewe hii, Mbinga, kote huku tutakwenda tukikaa na wadau hawa, halafu hatimaye tutakuja kupata suluhisho la hizi changamoto zote na kuhakikisha kwamba ufugaji unainuka katika mkoa wetu, na mradi wetu ambao wa FORVAC ulioleta huu msaada unaonekana umefanya kazi vizuri kwa ajili ya manufaa ya wafugaji, lakini kwa manufaa ya taifa letu pia.